Na kamati ya bunge la seneti kuhusu ugatuzi imetoa wito wa kuharakishwa kwa harakati za kupitisha mswada wa marekebisho ya sheria ya fedha za umma katika kaunti ili kulainisha utoaji huduma baina ya serikali za kitaifa na bunge kwenye ngazi za kaunti. Mwenyekiti wa kamati hiyo, Mohamed Abbas, amesema mswada huo unaopendekezwa kubuniwa kwa hazina ya huduma za mabunge ya kaunti utayapa uhuru wa kifedha mabunge hayo na hata kurahisisha jukumu la maseneta la uangalizi wakati wanapokagua matumizi ya fedha magatuzini. Katibu wa idara ya ugatuzi Teresia Mbaika alisifia uwasilishwaji wa mswada huo ambao umejumuisha maoni ya wananchi, akitoa wito wa ushirikiano baina ya bunge la seneti na wizara ya serikali ili kuimarisha ugatuzi.
As the Committee of Devolution, we are trying our best to be able to at least increase our oversight, visiting various counties to see why projects have not been completed, because as you are aware, budget appropriation has been done, and the same money has not found its way to the rightful place. And governors have tried to untwist the assemblies for them not to function very well. And therefore, currently there's a bill that's undergoing, I think, almost the final process to give the assemblies independence so that they can have their own resources directly from the exchequer. And it's our hope that if this bill goes through, we will be able to have a better oversight by the counties.
I humbly request this committee's support in promoting KDSP 2 and your continued vigilance in ensuring our counties uphold high standards of service delivery, resource management, and accountability. With our united efforts, KDSP 2 will elevate our devolution journey, fostering equity and prosperity for all Kenyans.